2027.
Ameisha huyu bana.
Hiyo uongo Mungu ameuona na Mungu amebadilisha maono yako, na Mungu anakuja 2027.
Sa
Vile Raila ameanguka, wewe pia unaanguka 2027.
utaongea? Ongea. Wacha next.
Asante sana Mr. Speaker.
Haya.
Huyu mlevi ameshamaliza kuongea.
Wewe ndio mlevi. Wewe ndio mlevi kabisa.
Haya. Proceed, proceed.
Wanabunge,
Beba katiba. Unaninyoroshaga lakini nakupatia tena.
habari zenu. Mimi nitasema kwamba
Wanasiasa tunakuanga hivyo.
Raila Amolo Odinga hakuanguka kura, aliwachia wale makateli wengine huko.
Ongea na sauti, sauti.
Sasa wale wanasema kwamba Raila Amolo alianguka kura ndio wanaamka saa hizi. Umesikia? Kama yule ndugu yangu anasema kutoka Western Bungoma, watu ya Shemahoho, Raila hakuanguka kura, Raila aliwaachia kura. Unajua Raila ni mtu roho safi, nyeupe kama pamba. Mbona hii shati yangu hii?
Engineer.
Hiyo ndio Raila. Raila kitu ya kwanza atakiki kitu inaitwa mafurugano. Yeye atakubali. Yeye alijua kwamba ameshinda. Kwa hiyo wale mliopangia Raila kwamba ameshindwa mtakiona. Cha pili nasema hivi, Ruto ni anaenda kutamu ngapi? Mbili bila break.
Namaanisha nini?
Yaani anaenda kurudi tena kama 2027 ni president wako.
Unamaanisha yako kwa mteremko ama anapanda mlima?
Ruto ako sawa.
Unasema anaenda bila break.
Kwa hiyo wale mnakuja hapa mnapinga Ruto, mnapinga baba eti mara baba amekuwa nyuma ya amekuwa na mheshimiwa William Ruto kwamba hatapata kura. Mzee, hata nikwambie, Ruto anaenda kupita with 90%. Achana hii mnasema ati oh 50%. Round hii anaenda kupiga 90%. Kitu
Maoni yako.
ya kwanza Wanga, unajua Gladys Wanga anaenda kuwa running mate wa Ruto come 2027. Mark my words, na media mchukue hii. Gladys Wanga anaenda kusimama, Ruto anaenda kumchagua kama running mate wake na anaenda kupata kura, anaenda kupata kura za Wajaka, anaenda kupata kura za Waluhya.
Waanguke na yeye.
Kwanza wewe unaenda kumpigia, upende usipende, wewe si Mluhya, si wewe Weta, wewe ni mtu wa Weta, unaenda kumpigia hiyo na kuhesabia kura zile.
Mimi. Sawa.
Kuna kura zingine kule Northeastern tumeenda tumetengeneza kura zingine kama hujui, tumeshatengeneza
Hiyo tumeshaenda kotini.
hizo, ziko sawa. Sasa mara ngapi mnaendanga kotini na msaidiwi? Koti, unajua koti ni nini? Enda usome mambo nalo, utajua koti ni nini. So president anaenda kupita. Mtu asiwahi sema kwamba Honorable retired Amolo Odinga alianguka zile kura za AUC. Hiyo tuliwacha. Tuliona hiyo kiti hatutaki. Hiyo kiti hatutaki. Ama mnaonaje wananchi?
Alishindwa.
Kitu ingine yule mwenye anasema Wakongo, kuna ndugu yangu amesema Wakongo eti wanauza hapa chai, eti wanauza mandazi, ati sisi hatuwezi fanya kazi ya mandazi ama kupiga chai. Wakongo walitupata kama tunapiga hiyo chai na tunauza kwa mjengo na tunafanya kazi ya mjengo.
Unauza wapi ukiwa wapi?
Mkongo kimpatia 100 shillings, yeye ako sawa, atabeba simiti kuanzia asubuhi mpaka jioni. Wewe 100 itakusaidia na nini? Haiwezi kusaidia. Sasa tuliwachia ya 100. Sisi tuna claim Mkenya halisi alipe pesa ngapi? 1500 kwa kubeba mchanga na unabeba 200.
Uongo!
Umesikia? Sasa kitu tunasema kwamba Wakongo wafanyaje? Waende kwao.
Lakini Ruto must go sasa.
Warundi waende kwao.
Hapo ni kweli nakuunga mkono.
Huyu Madam Suluhu aenda auze ile machungwa huko kwake.
Raila
Hatutaki hiyo machungwa. Hiyo maragwe anatuletea hapa Kenya hatutaki.
tumetoka Addis Ababa.
Tutaproduce sisi wenyewe.
Nani za six Raila?
Umesikia hiyo?
Akijaribu kusimama ni rungu tu anapata.
Alafu nani, hoja ingine mlikuwa mnasema Donald Trump.
Mosh.
Donald Trump ameingia kwa uongozi kuonyesha makucha yake baada ya siku ngapi? Baada ya siku kama 30 kama sijakosea hivi.
Engineer. Engineer.
Yaani anaonyesha kwa nchi ambazo ziko na unyonge, nchi zenye haziwezi. Sasa aenda aonyeshe Putin, aenda aonyeshe nchi zenye wanaweza pigana. Unajua mimi hapa hivi Naweza chagua mtu mdogo tupigane na yeye. Lakini mimi siwezi kuja nionyesha mbabe kama huyu. Umeona huyu? Ndio atanipiga. Donald Trump anaogopa Putin. Aende apigane na watu wanaweza pigana na yeye. Asikuja hapa Afrika. Juzi ameenda South Africa, eti wa South Africa wale wa Afrikaners, wazungu wenye wazaliwa South Africa. Kwanza yule Julius Malema alisema kwamba zile shamba zenye zinamilikiwa na hawa jamaa wa Afrika wafanyaje? Waende wasichukue. Donald Trump ana threaten South Africa kwamba eti mkifanya hivyo tunatoa hiyo USAID. Sasa itoe. Kwanza tunasema kwamba toa hiyo USAID, haitusaidiangi, inasaidia Wakongo wenye wanatengeneza hapa manini hizi mandazi na machapati na manini, haisaidii sisi kama Wakenya. Wewe siku gani umepata USAID? USAID imekusaidia na nini? Hakuna. Sasa wakituacha hivyo, tutajua venye tutajisimamia. Inafika wakati mwewe anaua kuku mwenye ako na watoto, vifaranga zitasafa, lakini iko siku moja zitasimama. Sasa Donald Trump, ukiona kama umetukomesha na bado ndio unatupatia nguvu, tutasimama jasiri. Utatembea kwanza, kitu ya kwanza utatembea kwamba hakuna kuingiza mashimo shimo shimo kila mahali unaenda unagonga, kwa sababu hakuna kondom inakuja. Umesikia? Wewe ukiendaenda ukichovya chovya asali uende na ukimwi, hiyo ni shida yako. Donald Trump amesimamisha nini? Amesimamisha USAID. So kitu ya kwanza muabstain. Kama uko na bibi, kuwa na bibi moja, na kama unajua wa nje, enda mpime. Mwaibisha hiyo mzungu. Yeye anatuchezea, anakuja anachukua rasilimali hapa Afrika. Sisi Afrika tumekalia rasilimali, lakini hauwezi ona ati mzungu akuja huko, akuja achimba hapa rasilimali, achukue 90%, akuachie kitu kama 10%. 10% itakusaidia nini? Eh? Sasa kitu tunataka, kama mzungu anataka akuja invest in Africa, akuja aweke investment in Africa, aajiri wa Afrika na sio wazungu, na yeye aende na hiyo 10%, sisi tukule 90%. Tuone yeye atajisikiaje? Ati Donald Trump mara sijui ako na huyu mtu mwingine ati Elon Musk. Kila mahali Elon Musk anaenda, Trump ako, Elon Musk ako pale. Kwani Elon Musk ndio president ama ndio Trump ndio president? Hata mimi sijui. Trump watajuana na wewe. Asanteni sana.